Peter Kent, mimi ni mkurugenzi wa shirika Railway Children Africa. Railway Children Africa tunasaidia watoto wa mitaani, na leo hii tuko hapa Serena Hotel Dar es Salaam kutoa ripoti ya utafiti ya kuhesabu idadi ya watoto ambayo wanaishi mitaani kwenye majiji kubwa hapa Tanzania, majiji sita: Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na Iringa. Kwa hiyo tumehesabu kwamba wapo angalau watoto 6,393 ambao wanaoishi mitaani hapa katika zile majiji sita. Railway Children Africa pamoja na PACT na pamoja na serikali kwa msaada wa watu wa Marekani tumefanya mpango wa kwenye zile majiji sita tunatoa huduma ya kuwasaidia watoto ambao wanaishi mitaani. Sisi tunaelewa kwamba kama mtoto yuko mtaani, ina maana kwamba shida kubwa iko nyumbani. Kukaa mtaani ni hatari sana kwa mtoto, anakosa chakula, anaweza kapigwa au mbaya zaidi, wengine wanapigwa mpaka wanakufa kweli mtaani. Kwa hiyo je, mkifikiria mbona mtoto ameamua akaa mtaani wakati mtaani ni hatari sana? Ndio maana kwamba nyumbani pia kuna shida kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi wanaona basi warudishe tu nyumbani, na hii ndio lengo yetu. Lakini kama tunataka kurudisha nyumbani na wabaki kwa usalama, lazima tuelewe shida ya nyumbani ni ipi, na tunaenda taratibu na wazazi wao mpaka tunaelewa vizuri shida ni wapi, na tunaingiza msaada kwa muda polepole pole, kujenga urafiki na familia mpaka tunabadilisha mazingira ya nyumbani kwa watoto wanaweza kurudi kwa usalama. Ndio kazi ambayo tunafanya pamoja na serikali. Sasa kama changamoto ya kazi yetu kufanya kujenga urafiki na watoto mtaani, inawezekana unamkuta mtoto hasa kama makaa sana kwa muda mrefu mtaani, amezoea kabisa tabia ya mtaa. Kwa hiyo anaweza labda anavuta bangi au yani ama drop kabisa kutoka maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni changamoto ku connect naye, na lakini tumejifunza kwamba kama kweli tunataka kujenga nani, kuamini nini, kumwamini au mtoto hatuamini sisi, inatumia muda. Lazima tunakwenda kila siku au sehemu moja kila wiki. Yani watoto wengi wako mtaani wamakata kabisa kuwaamini watu wakubwa. Mtu mkubwa wote katika maisha yake wamemfanyia vibaya. Kwa hiyo kama street worker, mfanyakazi wa shirika yetu anaenda mtoto anaona mtu mzima tu. Kwa hiyo lazima, nikisema kwa Kiingereza, we don't give up, tusikate tamaa. Alafu hata kama mtoto ni tabia yake ni mbaya sana na ni changamoto kubwa, kama street workers zetu, wafanyikazi wa street zetu wanaendelea, labda baada ya miezi 6 au mwaka mmoja, yule mtoto anaanza kumwamini yule street worker, na akipata shida anaenda anakweli anamsaidia. Alafu ina maana kwamba hii uamini mtu inaanza kujenga tena. Alafu labda mtoto ataanza kuwa wazi, kuongea kwa kweli kuhusu shida ya nyumbani. Na kwa kawaida hata wale watoto wa tough sana, baada ya muda wanaanza kufikiria mama au baba au bibi, na wanawapenda, kila mtoto anahitaji kupendwa. Lakini watoto wengi wa mtaani hawajapata upendo ambayo kila mtoto anahitaji kwa maendeleo yake, kwa akili yake kuendelea vizuri. Kila mtoto anahitaji kupendwa.
Kwa kweli serikali ya Tanzania tayari tunafanya kazi vizuri sana nao. Tunaelewa kwamba serikali ina uwezo ya kiasi fulani ya hela, na kwa mambo mengi serikali inahitaji nani kuingiza hela kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mambo mengi. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba serikali iko tayari kutoa msaada na kufanya kazi pamoja na sisi ili tunaweza kuwasaidia watoto pamoja. Kwa hiyo sio kwamba kuna kitu kimoja tunaomba, tunaomba kwamba waendelee kufanya kazi pamoja.